Engineer Hersi Said. Kwa hiyo kumsajili Mzanzibari, useme kwamba kwa nini mnasajili Wazanzibari, hapana. Ni kwa sababu tu engineer kaona kwamba pale pana manufaa na atatufikisha mbali. Yes.
Atawafikisha mbali. Wakati tumeona taarifa zimetoka kupitia moja kati ya mwandishi wa habari mkubwa wa Afrika, Miki Jeyara, akithibitisha kwamba Faisal amejiunga na klabu ya Simba kwa miaka 2 na ameikataa klabu ya Yanga baada ya kumziaki sana kipindi alichokuwa ameondoka kutimkia Azam.
Kwanza jambo la kwanza naweza kusema kitu kimoja. Tukija katika swala zima la usajili, yani kwamba sasa hivi Yanga, yani kwa Afrika, yani sio Tanzania tu, inakusubirisha kwamba Afrika nzima kwamba Yanga ukimhitaji mchezaji yoyote tuna uwezo au ana uwezo wa kumchukua, tofauti na watani zetu Simba. Hiyo cha kwanza. Cha pili, swala la Faisal mpaka sasa hivi ni tetesi ambayo ni waandishi wa habari wenyewe wote hawana uhakika kwamba kasajiliwa kwamba Yanga au kasajiliwa Simba au anabaki Azam. Hakuna mchambuzi yeyote au mtu yeyote ambaye unamjua hata uliomtaja ambaye ana uhakika wa 100% hakuna. Bali wote watabaki na tetesi kwamba kutafuta content ili na wao wauze katika peji zao, lakini uhalisia wao jambo wanalo watu wawili tu, Azam mwenyewe na Young Africans Sports Club.
Unasema
Usajili wa Faisal wapi anaenda au anabaki, wanao watu wawili tu au vilabu viwili ambao ni Azam FC na Yanga Sports Club. Basi nje ya hapo ni kudanganyana.
Sio kwa vijana amewatosa. Ameona huko sipo.
Hawezi kututosa.
Engineer katili.
Hawezi kututosa. Na kitu kingine kwamba yaani kama ikitokea basi ujue kwamba Yanga wenyewe, viongozi wa Yanga hawajaamua kumhitaji huyo mchezaji kuhakikisha kwamba anakuja kuchezea katika timu yetu.
Naam.
Yeah.
Tumeona mmefanya sajili mbalimbali ikiwemo kumuingiza beki wa Simba namba 3 ambao bado hajathibitika, Mohamed Hussein Zimbwe. Wewe unaona ni sahihi kuja kwa klabu ya Yanga, anaweza akaiongezea kitu?
Yaani Mohamed Hussein siku akitambulishwa Yanga Sports Club rasmi, hakika hata mimi kama nitakuwa na pesa mfukoni nitachinja mbuzi.
Unasema?
Kwa sababu tu ya furaha. Nitachinja hata mbuzi kwa sababu tu ya furaha.
Au maneno unaongea kutoka moyoni?
Naongea kutoka moyoni kwa sababu nataka nikuthibitishie kwamba Mohamed Hussein ni mchezaji mzuri.
Ndio.
Kwa sababu sisi siku zote hatufanyi usajili kwa sababu ya mihemko. Tunafanya usajili kwa sababu ya manufaa, kuona kwamba huyu mchezaji atakuja kutusaidia au kutuvusha nchi ya ahadi kutoka hapa kwenda nchi nyingine. Kwa maana kwamba akija Mohamed Hussein basi moja kwa moja anafiti kupata namba ya kwanza au kuanza kucheza kikosi cha kwanza, na sio mchezaji ambaye anaweza kaja Yanga afu tukasema tumwangalie labda msimu huu au msimu huu. Hapana, Mohamed Hussein ni beki mzuri sana. Aniambie katika Afrika hii, yani sio Tanzania, Afrika hii mbavu ya kushoto nani? Tafuta utakosa. Ile Mohamed Hussein timu yoyote sio Tanzania, Afrika nzima anacheza.
Afrika nzima anacheza.
Labda Ulaya, na Ulaya kitakachomfanya asipate timu ni kwa sababu tuseme tu kwamba zile namba za umri wake wa kuzaliwa, lakini nje ya hapo kwamba uwanjani yupo vizuri. Kwa hiyo Mohamed Hussein ni mchezaji mzuri ambaye sio nyinyi waandishi wa habari au mashabiki wa Simba wasibeze sasa hivi wakamwona mchezaji mbaya kwa sababu tu kashapa thank you. Maana Mohamed Hussein Simba hawajampa thank you, bali yeye ndo kapa Simba thank you.
Okay.
Yeah, kwa sababu wao sasa hivi wanaumia kuongea maneno mengi. Kwa hiyo nyinyi waandishi habari msiingie katika mtego mkasema mnasajili wachezaji kimhemko au hawatakusaidieni. Hapana, Mohamed Hussein ni mchezaji mzuri sana. Na mnasema hivyo kwa sababu yupo timu ya taifa, ogopa sana mchezaji mpaka timu ya taifa inamwamini. Yaani taifa zima, taifa lake linamwamini. Sasa nini Yanga? Nani Simba? Nani Azam? Yaani taifa linamwamini afu wewe uanze kumbeza.
Watu wanasema kama maji ya jioni hivi.
Hapana. Hapana. Hapana, hapana kabisa. Yaani uwezo ukaniambia leo Mohamed Hussein maji ya jioni, wakati ukimtazama tu kwamba ana bado misimu 4 au 5 ya kucheza mbele na akakupa kitu kizuri katika timu yako.
Unasema Mohamed Hussein
Bado ana miaka 5 au 4 mbele ya kucheza mpira vizuri katika kiwango kile kile au zaidi ya kiwango tunacho sasa hivi.
Kwa miaka hii 30 na kitu.
Yes.
Okay.
Yeah.
Sasa Yanga tumeona sajili zao mbalimbali wakichukua kutokea Simba wanakuja hivi. Namna mchezaji ambao wanasema ameleta yale mafanikio watu wengi walikuwa wanataka. Tumeona taarifa zinasema Clatous Chota Chama kuondoka, lakini Jonas Mkude, lakini wengine wanasema at least Mkude kuliko hao wengine. Kwa Zimbwe unaona mnaenda kupata manufaa tofauti na wachezaji wengine?
Nimesema na ninasema tena kwamba kwanza, jambo la kwanza naweza kusema kwamba Yanga Sports Club kuchukua mchezaji Simba, umeelewa? Sio kwamba la kwanza ujue kwamba sio makosa. Na kitu kingine kwamba tukichukua mchezaji Simba sio kabisa uchukua mchezaji ambaye ndani ya Yanga atakuja kuleta kitu. Hatuchukui mchezaji ya kubahatisha, tunachukua mchezaji ambaye yuko Kuongeza kitu. Na kitu kingine, malengo yetu hasa si Yanga, tuibomoe Simba afu si Yanga tuijenge.
Mnachukua wazee wazee wale.
Hatuchukui wazee, ndio maana nikakwambia tumechukua, tunaibomoa Simba ili kwa sababu ya kuijenga Yanga.
Ndio.
Tunabomoa nyumba ya jirani, zile fito zake tunakuja kujezea, kuja kuzijenga kwenye kikosi chetu cha Yanga, ili sisi Yanga tusonge mbele, wao warudi nyuma, kwa sababu Yanga siku zote hawezi akamwona Simba anapata mafanikio, lazima tufanye kitu ili asiende juu. Na ndio maana tumeona Mohamed Hussein kwamba tukimchukua moja ya fito yao au na yule kwanza sio fito sasa mpaka sasa hivi. Hiyo ilikuwa ni jengo kabisa, tena ni jengo kabisa. Kwa hiyo tumelichukua lile kuja kulisimamisha ndani ya Yanga na naamini litafanya vizuri. Na kitu kingine, Mohamed Hussein sio mzee. Nisema kwamba Mohamed Hussein sio mzee, kwanza wanamkosea sana mchezaji huyu.
Ndio.
Sio mzee Mohamed Hussein, atakuja kutupa kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Mnaona ni mnateseka mkimuona Simba akifika robo finali mfululizo kwamba yeye anaipigia mahesabu nusu finali. Ndio kitu kinachowaumiza kutokea kwa Simba, ndio maana mnachukua wachezaji wake.
Yaani kwanza mwandishi wa habari ni kuuza kitu kimoja. Yaani kwamba tunaumia sisi Yanga tukimwona Simba anafika robo finali au nusu finali ya kombe lipi au katika mashindano yapi.
La CAF.
Sasa sisi tumefika mpaka finali.
Cha CAF Champions League.
Tumefika mpaka finali. Yaani wao
Champions League mmefika finali.
Tumefika shirikisho finali kama wao. Sisi ndio wa kwanza, wao kafuata nyayo zetu nyuma. Na sisi tumefanya makubwa kuliko wao. Tumeshinda ugenini. Ila kanuni ndio zikatufanya tukose kombe, lakini wao wenzetu tofauti na wao wamepigwa nje ndani, tena kwa fedheha, wakaliaibisha taifa baada ya kulipa nguvu taifa na kulipambania. Kwa hiyo sisi hatuwezi kwa na wivu kitu ambacho sisi tushawahi kukifanya hata siku moja. Ila ingekuwa klabu bingwa basi ungesema kweli wenzetu wamejitahidi. Lakini wao unaona kabisa kila mwaka wanaishia robo, wanaishia robo, wanaishia robo. Hiyo klabu bingwa. Sasa sisi malengo yetu msimu huu kwenda kuchukua kombe lenyewe la klabu bingwa barani Afrika.
Kama robo inawasumbua group stage kuvuka, mtaweza kufika robo?
Usikariri maisha. Unaambiwa kuna msimu mmoja unasema kwamba sio kufa Alhamisi atakufaa Ijumaa. Kwa hiyo sisi tulishindwa jana lakini tutaweza leo. Na sisi hatukati tamaa. Na nakuhakikishia msimu huu mpaka finali.
Wana consistency ya miaka 6 mfululizo kufika hiyo hatua ya robo finali.
Nakwambia hivi, msimu huu tukiwa na mdhamini wetu mkuu nyuma yetu ambaye ni GSM, ameamua kweli kuweka pesa. Siku zote mpira ni pesa, ameamua kuweka pesa na kweli unaona nguvu ya pesa inafanya kazi. Kwa hiyo na imani kwamba usajili wa msimu huu utakuwa balaa, kwa sababu ukisikiliza viongozi wanasema kwamba utambulisho tuliofanya wachezaji hao wachache ni kama rasharasha, lakini picha kamili bado inaendelea. Kwa hapa tu wachezaji wa maana walioletwa mpaka sasa hivi, mimi mwenyewe mpaka natetemeka. Je, usajili utakapokamilika wachezaji wengine waliobaki itakuwaje?
Unatetemeka. Balla Conte kawamalizia pesa, ndio maana mmeshindwa kusajili watu wengine wa maana.
Hatujashindwa kwa sababu uongozi umesema bado kuna vyuma vingine vitaingia na wachezaji na wananchi mtafurahi.
Kwa hiyo tutarajie mchezaji mwingine mkubwa kama Balla Conte pamoja na Lassine Kouma.
Zaidi, yani sasa hivi waliobaki, kwa sababu siku zote unaambia hivi, ngoma inapoanza kwanza unapeleka wale watangulizi. Watangulizi, au kwa mfano kukiwa na show sehemu yoyote unaona kabisa kwa lazima kuwe na utangulizi wa wasanii wadogo wadogo. Ndio sawa wasajili wa Yanga msimu kwamba uliona sasa hivi wanatambulishwa ni wale wadogo wadogo. Huyo Balla Conte utamwona mkubwa, lakini Yanga sisi tumeona kama ndo mchezaji mdogo ndo wameanza kutambulishwa. Kwa hiyo vyuma vingine bado vinaingia.
Vyuma vingine bado vinaingia.
Yes.
Tuangalie usajili wa watani wako ambao wamemchukua Jonathan Sowah ambaye alikuwa anaimbwa sana kujiunga na klabu ya Yanga. Sasa kwa kuwa umelichukulia vipi na umeona vipi kwa Jonathan Sowah?
Kwanza kwa usajili wa Jonathan Sowah, naona moja kwa moja kwamba Simba tena waenda kujifelisha tena wao wenyewe katika usajili wao.
Sema Simba wanaenda ongeza.
Hapana, sio kinyonge. Kama inavyosemekana sasa hivi ni kipindi cha tetesi, lakini sisi wengine hatuna tetesi, tunakuwa na za ndani. Kwa hatuwezi kuwa kinyonge kihivo unavyodhania wewe.
Naona mmeamua kwenda kuwasajili watoto wa Zanzibar baada ya kumkosa namba 6 ile ya Simba.
Namba 6 ya Simba ni nani?
Fei.
Fei. Sasa utasemaje ya Simba? Sema ya Azam.
Unasema?
Sema namba 6 ya Azam, Simba sio namba 6 yake, kwa sababu katika soko la kugombania Faisali kwamba Simba wamo na Yanga tumo. Kwa sababu huwezi kusema kwamba namba 6 ya Simba, usema namba 6 ya Azam ambao mnahitaji nini na watani zenu. Yeah. Na kitu kingine kwamba siku zote sisi Yanga huwa tukisajili mchezaji huwa tukosei.
Yaani tunasajili kutokana na ufuatiliaji, kwa sababu sasa hivi engineer anaitwa jicho la mwewe. Jicho la mwewe maana nikikutazama tu anajua kabisa kwamba ile kifaranga nikimdonoa, nikishuka pale nikimdonoa naondoka naye. Yaani habahatishi, ndo usajili wa Engineer Hersi Said. Kwa hiyo kumsajili Mzanzibari usiseme kwamba kwa nini mnasajili Wazanzibari, hapana. Ni kwa sababu tu engineer kaona kwamba pale pana manufaa na atatufikisha mbali. Yes.
Atawafikisha mbali. Wakati tumeona taarifa zimetoka kupitia moja kati ya mwandishi wa habari mkubwa wa Afrika Miki Jeyara akithibitisha kwamba Faisal amejiunga na klabu ya Simba kwa miaka 2 na ameikataa klabu ya Yanga baada ya kumziaki sana kipindi alichokuwa ameondoka kutimkia Azam.
Kwanza jambo la kwanza naweza kusema kitu kimoja. Tukija katika swala zima la usajili, yaani kwamba sasa hivi Yanga yani kwa Afrika, yani hiyo sio Tanzania tu, inakusubirisha kwamba Afrika nzima kwamba Yanga ukimhitaji mchezaji yoyote tuna uwezo au ana uwezo wa kumchukua, tofauti na watani zetu Simba. Hiyo cha kwanza. Cha pili, swala la Faisal mpaka sasa hivi ni tetesi ambayo ni waandishi wa habari wenyewe wote hawana uhakika kwamba kasajiliwa kwamba Yanga au kasajiliwa Simba au anabaki Azam. Hakuna mchambuzi yeyote au mtu yeyote ambaye anamjua hata uliomtaja ambaye ana uhakika wa asilimia.